Well guys, Mungu awabariki sana. Jackie Joe, God bless you, God bless you, looking good prophet. Yes sir. Mungu akubariki Apostle of God, Apostle Mapao Elias, my brother in Christ. Jackie, Naomi, my daughter, God bless you. Well, nilikuwa nimekaa hapa nasikiliza my best worship songs. Napenda worship. Na Mungu akanipa neema ya kusema na mimi kitu. Kwa nimeingia live kujibu maswali. Apostle of God, God bless you. If you have any questions, nitakuwa hapa kwa dakika 5 10 nadhani. Kama una swali unaweza ukaniuliza direct. Sikuja leo kwa ajili ya kufundisha, nimekuja kwa ajili ya kujibu maswali. And maybe Mungu akitupa neema naweza nikashare kitu kidogo, lakini niko hapa kujibu maswali. Hallelujah. Ask anything. Share with people. Share na watu as much as unaweza. Na unaweza kuuliza swali ambalo ulikuwa unatamani kuuliza. Marabasoto komprahavelibaka. Baruja telebronda asevelehida baruska parahadia. Mante clavida azo kruhuza adei. Klante hida hada ayanta barahazubra kayatela bahados. Mante bradia bahazuya anta veleida aluja alebregadai. Baruza adeberuske pelevelima anta labrahuja azuva labai krado velehida braanto veleina maha. My friend, if you are live right now, if you are live, kama uko live muda huu, ninamsihi Bwana Mungu na malaika ambao ninatembea nao. Kaya baruja talabrasuva kate. I provoke my covenant with God. Any situation that is troubling your finances, that is troubling your health, your marital life, kila situation ambayo inaleta changamoto kwenye chochote kinachoitwa kwa majina yako, I pray in the name of Jesus Christ. Paruske pelehida branta levehidas masoto kotoya baruska. May the angel of the Lord, malaika wa Bwana apite kwenye kila kinacholeta shida kwenye maisha yako. Hallelujah. Satoya branda iva labahaduske peredia. No question. Okay, I'll give you one thing. Nitakupa kitu kimoja ambacho unapoenda kuzungumza na Mungu, nitakwambia siri moja ambayo mimi naifanya mara kwa mara na ni moja ya dangerous tip, moja ya tip hatari sana. You see, make sure unapotaka kuanza kuomba ama kuzungumza na Mungu yuko karibu yako, kwa sababu huwezi kuzungumza na mtu ambaye yuko kule. Na kuwa karibu yako, that means kuwa na mahusiano, si ndio? So at any point unapojikuta unaenda kwenye prayer chamber, tafuta namna ya kumsogeza kwanza karibu. Ndio maana unakuta mara nyingi tunapotaka kuanza ibada tunatengeneza mazingira ya worship kwanza. Why? Worship inakaribisha uwepo. Hallelujah. Worship inakaribisha uwepo wa Mungu. Kwa hiyo uwepo wa Mungu unavyotamalaki kwenye lile eneo husika kabla mjaanza ibada rasmi au kabla hujaanza maombi rasmi, unakuwa assured kwamba huyu mtu ninapoingia kwenye maombi nakuwa tena sio ninaomba kama request tu kupeleka maombi, lakini inakuwa ninazungumza na Mungu wai, kwa sababu he is here, he is here already. Are you hearing me somebody? Kinachotakiwa kufanya kabla hujaingia kwenye maombi yako, tengeneza mazingira ambayo unaprovoke roho yako na kuita uwepo wa Mungu. Na Mungu kimaandiko, kibiblia, Mungu anavutwa na ambao wana worship. Watu wanaopenda kumwabudu, sio wanaopenda kuomba, sio wanaopenda kufunga, sio watu ambao wanapenda kusoma tu neno peke yake. Hapana. Biblia inasema, na kumbuka Biblia ni neno ambalo kila neno lina pumzi ya Roho Mtakatifu. Hakuna ambalo limeandikwa kwa akili za kibinadamu. Kwa hiyo Biblia inaposema kwamba yeye anawatafuta wamwabuduo katika kweli, maana yake Mungu Ndio anatoka, macho yake anatambaa duniani kote, anatafuta wanaomwabudu katika kweli. Lakini mtu anaenda kuomba, yeye ndo ana seek the face of God. Difference ya worship na mtu ambaye ni prayer warrior, huyu anatafuta uso, huyu uso wake unatafutwa na Mungu. You see the difference? Kwa hiyo I'm give you, nakupa tip ambayo itakupa, ninaamini katika Kristo Yesu kwamba utaona mabadiliko kwenye maisha yako ya kiroho. Haleluya. Kwa hiyo instead of kutumia energy nyingi kwenda mbele zake, tafuta vitu ambavyo unajua. Kalabarotas keperedia bronda avelibas. Kuna ambao wanaita uwepo wa Mungu kupitia meditation, kuna ambao wanatumia worship, kuna ambao wanaweka instrument, wanaweka beat ya wimbo wa kuabudu, kisha anatulia, anaingia rohoni, anasogeza uwepo wa Mungu mahali pale, unakuwa na nguvu. Umeona? Kwa hiyo unakuta huyu mtu kabla hata hajaingia kwenye maombi, inakuwa tena sio maombi, inakuwa wanawasiliana. Why? Kwa sababu ameshamuita huyu Mungu, yuko hapa pembeni yake. Hallelujah. Well, God bless you and not be here for long. Panga Naomi anasema, on my side nataka kujua the things which can generate pure heart and unconditional love. Male Brown Telebehidas. Okay. Naomi Panga. On my side nataka kujua the thing that can generate pure heart and unconditional love. Well, sawa. In fact unachouliza ni kwamba unataka kufahamu, kwa ambao labda wanapata shida Kiingereza, unataka kufahamu ni kitu gani ambacho kinaweza kukupa moyo safi na upendo usio na kikomo. Haleluya. Nitakupa siri moja. Haleluya. Sio kila maombi inabidi upokee. Kuna maombi ukiomba unapoteza, ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Kuna maombi ukiomba anatoa vitu ndani yako, kuna maombi ukiomba anaweka vitu ndani yako. Kwa hiyo mahusiano ya kina na Roho Mtakatifu, sawa. Mahusiano ya kina na Roho Mtakatifu, kwa sababu huwezi kuwa na Roho Mtakatifu, umefurika Roho Mtakatifu, alafu ukawa na doubt kwenye eneo la upendo na kuwa na moyo safi. Haleluya. Biblia inasema heri wenye moyo safi, maana watamuona Bwana. Haleluya. Kwa hiyo kikubwa ambacho naweza kukuambia hapo ni kwamba kama ulikuwa uko kwenye level A ya mahusiano na Roho Mtakatifu, develop to level B. Sawa. Ukiamka asubuhi, zungumza naye kwamba Roho Mtakatifu, ninakupenda. Tamka maneno ambayo yanafanya kwamba ajue kwamba unafahamu yupo. He's around you, he's all around you. Kwa hiyo kitendo cha kumfanya kuwa conscious na uwepo wa Roho Mtakatifu, sawa, ina activate utendaji kazi wa Roho Mtakatifu ndani yako. Na anapoanza kutenda kazi kwa viwango vyake ambavyo umemruhusu, umejiachilia mbele zake afanye, lazima utakuwa na moyo safi, lazima utakuwa na upendo. Why? Kwa sababu yeye hakai pasipo na upendo. Kazi zote anazozifanya Roho Mtakatifu, uponyaji, haleluya, kutoa mafunuo ya kina yanayotoka katika enzi ya Mungu, zote anazofanya Roho Mtakatifu ni kwa sababu ya huruma zake, upendo wake. Haleluya. Kwa there is no way utakuwa mmoja na Roho Mtakatifu na upate changamoto kwenye eneo la moyo safi na eneo la unconditional love. You see? Kwa hiyo ni kualign tu vizuri na Roho Mtakatifu, then hivi vitu vile ambavyo umeviomba hapa Naomi, Mungu atafanya kwako kwa viwango vya juu. Haleluya. God bless you guys. Patrick, God bless you son. I really, really miss you. We didn't talk for a while now, but hopefully I'll call you today so that we can talk, sir. Then that is all nilitaka kusema siku ya leo. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, lakini kikubwa hakikisha unazingatia nilichoongea mwanzo kwamba, amen, God bless you. Zingatia nilichoongea mwanzo kwamba usiende direct tu kuanza maombi, utachukua energy nyingi sana. Tafuta kitu gani kina provoke roho yako kuwa katika hali ya kiroho zaidi, kwa sababu unapofika level hiyo ndio uwepo wa Mungu unakuwa uko jirani yako, yani umemsogeza, umemvuta Mungu, attention yake ipo kwako. Kwa hiyo inakuwa sio tena maombi, ni mawasiliano. Na watu wengi wanaojibiwa na Mungu sio wanaoomba tu, ni watu ambao wanawasiliana na Mungu, kwa sababu kuwasiliana na Mungu inahitaji kiwango fulani cha mahusiano, lakini maombi hata mtu yeyote anaweza akaomba tu. Hallelujah. God bless you guys. I love you. And please remain protected. Mungu endelee kufunika, endelea kubaki kwenye uwepo wa Roho Mtakatifu, na inaomba katika jina la Yesu Kristo.
Lolote ambalo umeliweka mbele za Mungu, Bwana Mungu akakukumbuka na kufanya kwa ukuu wake. Amen. Until next time, this is Prophet Moses Richards and I'm out.